Na maisha yasonga mbele. Na leo utaona watu waishi na tahasud na tabaghud, miongoni mwa sababu ni kukhalifu hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iangalie makini, utawaona watu wamekaa wachukiana, kwa yule ndiyo yote, yule ameniharibia yule. Hakuna mtu anayeweza kukupokonya riziki yako. Hata wacha yeye kuwa amefanya jambo fulani dogo hivi pengine, hata akafanya bidii kwa ajili ya kukuharibia wewe riziki yako usipate, hawezi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala akitaka utakipata, akitaka utakikosa. Kwa hakuna mwanadamu anayeweza kukuletea wewe madhara ama kukuletea wewe manufaa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma akiwa kijana mdogo amepanda katika kipando pamoja na Mtume sallam. Mtume sallam amwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, nataka kukufundisha maneno. Watoto wa kisahaba walikuwa fahamu tauhidi kisawasawa. Haya maneno lau kama utamwambia mtu mzima leo atayasikia leo, kesho atayakhalifu. Katika maneno ambayo Mtume sallama alimfundisha Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akamwambia wa'lam anna al-ummata, jua kuwa hakika lau kama huu umma wote ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in, wamekusanyika wote ili kukunufaisha wewe na chochote kile. Ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameandika kuwa kitakupata katika manufaa, ndio kitakupata. Kwa umma wote hawawezi kukufikishia wewe manufaa isipokuwa yale ambayo Allah amekukadiria. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Na lau kama huu umma watakusanyika wote kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote kile, hata kikiwa kidogo kiasi gani, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kitakupata katika madhara, basi kitakupata. Lakini hawawezi kufanya chochote. Na hili wamelifahamu mitume wa Allah alayhi salatu wassalam namna inavyostahili kufahamika. Nuh alayhi salatu wassalam yatahadda umma mzima. Nuh alayhi salatu wassalam asimama na kuambia, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa'ala Allahi tawakkalt faajmi'u amrakum wa shurakaakum, nyote nyi kusanyikeni nyote na wale mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika miungu asiyekuwa Allah subhanahu, nyote kusanyikeni. Kisha mwisho, thumma qudu ilayya, ikiwa mwaweza nimalizeni, fanyeni mnalotaka kunifanya. Na wakashindwa umma mzima. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuwa na imani iliyokamilika ya kuwa wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka uguswe na madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye. Usidanganywe bwana, ati nenda kwa fulani ule mambo yako yatakuwa mazuri kabisa, uchinje sijui ufanye nini, ufanye hivi, ushirikina, ukaingia katika shirk. Wewe yeye mwenyewe hawezi kujifanyia lolote, akudanganya tu, akuchezea. Wamuona kuamrisha yeye akuamrisha vitu vizuri tu. Ikiwa yatamani halwa akwambia paka ulete halwa uweke hapa, kisha wazee wataangalia mambo yako. Ikiwa amelala ameamka mkewe ataka kuku, utaambiwa utende kuku. Ikiwa siku hiyo kuntamaniwa nyama ya mbuzi, basi utachinja mbuzi. Waambiwa tu mweusi mweupe awe na rangi tatu, lakini watu wataka nyama wale, we mjinga uende ukafanye. Hawezi kukufanyia chochote huyo, hawezi kabisa. Wala mwanadamu asikutishie akakwambia mimi nitakufanyia hivi na hivi. Wewe sasa hivi ukishikwa na tumbo sasa hivi wakimbia mbio wewe kwenda zako kuendesha chooni kule, Kisha wamtishia mwenzako, una uwezo gani mwanadamu? Umma, wacha we mmoja unajipiga kifua, umma ukakusanyika kumdhuru mtu, hawawezi kumdhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika tayari. Hii ni i'tiqadi yatakikana kila Muislamu awe nayo ndani ya moyo wake. Usiteteleke kwa ajili ya mwanadamu mwenzako, au mtu akakudanganya kuwa kaburi fulani lile ukienda ukiomba utapata, hupati chochote. Nenda pale ukakae almadad almadad mpaka uchoke, hupati kitu. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, nendeni mkawaombe na wawaitikie maombi yenu ikiwa ninyi ni wa kweli. Hakuna kitu utakipata bwana, wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa waona haya mazungumzo tunayozungumza haya, kuna mtu anashaka nayo kweli? Yani ana dalili ya kuwazi, si ndio? Kuna watu ukiambia mazungumzo waona mawahabi, mtu akwambia wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wewe waruka. Kwa ujinga wa kutoifahamu tauhid wawaelekeza watu kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tusomeni Qur'an, tuangalie mitume wote ambao wametajwa katika Qur'an, ikatajwa mitihani iliyowapata mmoja baada ya mwingine, kisha tuone kuna mtume hata mmoja alikwenda kwa kaburi la mtu mwingine akasema nitakwenda kuomba kupitia kwa fulani. Walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Nuh alituita, alinadi kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa wabora walioje wa kumuitikia Nuh aliposema inni maghlubun fantasir. Hapo hapo Allah sema fafatahna abwab as-samaa bima'in munhamir, akamuitikia maombi yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala, atamani mtoto, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo Allah akamuitikia maombi yake. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Na nenda kasome katika Qur'an, wallahi birri, nenda kasome, atahaddak, hutopata mtume yoyote anaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika shida iliyompata, bali mitume wote mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika vita vya Badr, Allah subhanahu wa ta'ala asema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Hii ndiyo hali ilivyo, ndiyo Qur'ani inavyotufundisha. Lakini leo waje kupata watu wakwambia elekea kwa wali fulani, elekea kwa mtu fulani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Unashaka na hii aya? Allah yuko karibu na wewe, hakuna wasita eti uelekee kwa mtu mfu aliyezikwa miaka iliyopita, hamiliki kwako wewe madhara wala manufaa. Ista'in billah. Ma yustafadu min alhadith.